Yule jamaa ameenda ni sacrifice, wamemchukua. Ndio nataka niambie wasee wengi pale nje, watu wenye labda wanaimba, wana biashara, angalau pia wategemee Mungu. Manake njia za Mungu ni njia ziko nzuri na vitu za Mungu hazinanga expiry date. Unanielewa? Ni vitu za kudumu miaka yote.
Maybe mbali na hayo, kuna hii trend kwamba maceleb wengi sana wanakufa East Africa, especially wa gospel. Tuliona Ilagosa alipass a year or 2 year ago. Chibalonza many years ago alipass. Emachichi, yani watu wengi. Alafu saizi East Africa inahuzunika, kuna huyu jamaa ambaye amepass, Marco Joseph. So labda unaweza kuwa na revelation kutoka mbinguni now that ulikuwa mbinguni na umerudi. Maybe do you have any solution ama any revelation?
Mimi nikiwa mbinguni nilijua atakufa. Ni vile tu sikuwagi na kimbelembele sana, ile tu unajua utasema kitu na kihappen, mwisho wewe ndio utakamatwa. Oh, sijui ulisema hivi na kitu kimefanyika. Mimi nilijua atakufa na atakufia Kenya. Nilijua. Na si ali shida ilimpatia upande wa Kisumu. So hiyo kifo yake haikuwa ni kifo ya kawaida. Hawa watu pia kuna vitu wanazifanya behind the scenes. Si watu waaminifu sana kwa macho ya Mungu. So unajua ukiwa pale mbinguni unaangalia dunia tu hivi, unaiona ndio hii hapo, unaona kila mtu huyu kitu anakifanya unakiona. Wasifikirie ati hawaonekanangi. So yule jamaa alikuwa anafanya mambo mabaya. Alikuwa anaabudu shetani. Ni mtu wa devil worshippers.
Yule Marco.
Yeah. Ukiingia pale kwa devil worshippers unawaambia sasa mimi nataka niwapee mama yangu muziki yangu itrend. Ile agreement mumeifanya, ikifika ile miaka ulisema utapeana mama yako, utapeana mtoto wako, ukose kupeana, wewe ndo utachukua. So wasifikirie ati ule jamaa ati huyu alikufa akiumia sana. Alikuwa ashauawa hata a week ago. Ni mwili tu ilikuwa inatembea. So ilipofika ile siku ni kumchukua tu, alimchukua hivyo. Na si eti amekufa ameenda kwa Mungu, hapana. Wale watu wakishamaliza mtu, nini yako, roho yako wanaiwekanga. Hadi ile miaka yenye Mungu alikupangia utakufa, ikifika tu hivi ukufe sasa, ile spirit yako ikufe, ndio itaenda kwa Mungu. Msifikirie mtu akipata accident anaenda kwa Mungu direct. Huwezi enda. Hiyo spirit yako kuna mahali kwanza inaenda inakaa. Inaweza kuwa inatangatanga hapa kwa duniani ikisumbua watu, manake ililazimishwa kukufa. Ingoje ile miaka 70, sijui ni 77 Mungu aliweka. Hiyo miaka ikifika ndio hiyo spirit inakufa, inaenda judgment. So ule jamaa amehifadhiwa mahali huko saizi, amewekwa na wazee vizuri, wazee wa Freemason, wazee wa Illuminati, wanamtandika vizuri. Unajua ile soul ndio mtu. Ikichukuliwa iwekwe mahali inapewa discipline, inagongwa kiboko baada ya nyingine. Mbona unatudanganya? Viboko throughout. So yule jamaa ameenda ni sacrifice, wamemchukua. Ndio nataka niambie wasee wengi pale nje, watu wenye labda wanaimba, wana biashara, angalau pia wategemee Mungu. Manake njia za Mungu ni njia ziko nzuri na vitu za Mungu hazinanga expiry date. Unanielewa? Ni vitu za kudumu miaka yote. Ni vitu zina go, yani ukipata hizo blessings zina, yani ziko tu, kunazo miaka yote, utazeeka ukufe uziachie watoto wako. Lakini hizi zingine za kununua za mganga nini na nini ni vitu zina expire na ziko na condition. Hakunanga kitu ya Mungu iko na condition. Unaelewa? So usifikirie, usione mtu ako na pesa, mtu ako celeb, udhani anakaa na amani. Hawananga amani. Ni kusumbuka stress. Juu vitu anaown zenye zinamletea pesa, zinampea condition mbaya, zinamsumbua. So ananga ile peace of mind. Yaani ni mtu tu ako na stress zake. Unaelewa? So watu wajaribu pia vitu za Mungu. Na wajaribu sana kutafuta ile Heaven's Gate. Na kama hawana idea ya Heaven's Gate mahali inaweza kuwa, wanaweza kunitafuta pia. Niwapee mwelekeo ni vipi watafika Heaven's Gate, ni vipi wata access kuingia kwa Mungu. Mimi hata singerudi kama si mambo na kuacha familia, wazazi wangu na watoto wengine hivyo, hata singerudi. Juu mtu mwenye anaendaka mbinguni atakagi kurudi. Kiona kama mapasta wamekimbia pale mbinguni wamerudi, wanaenda wanakaa kidogo, anakumbuka sadaka. Unaelewa? Akishakumbuka sadaka, unapata tena amerudi duniani mbio mbio.
Akuja kusanya sadaka. Lakini kwa mtu mwenye hana kitu ya kulose kwa hii dunia hapa hivi, akienda mbinguni hawezi taka kurudi. Juu huko maisha ni mzuri, pesa tu ndo hakuna. Kunanga pesa mbinguni. Juu kila kitu unataka kiko hapa. Sasa pesa ni ya nini? Vitu zote Mungu ana provide.
Kuna haja ya pesa.
Hakuna haja ya pesa. Wewe tu ni upige starehe, uende maswimo nini na nini, pige story na Mungu hapo, Yesu pia yuko. Yaani wale watu wote ambao mumesikia kwa Biblia wote wako hapo. Si eti ni story ilikuwa, wako hapo, niliwaona na macho yangu hivi, hata nilipiga piga picha.
Akina Samson, akina Samuel, akina King David wote.
Wote King David wako, Magoliath, Abraham wote wako bwana, ni wazee lakini hawazeekangi.
Akina Abraham.
Ako tu mzee hivyo miaka yote lakini hazeeki. So Yesu mwenyewe yuko pale.
Yesu mwenyewe yuko pale.
Hakuna mahali ataenda. Juu ni mbinguni tu, hakuna nchi nyingine tena. So wako tu hapo miaka na miaka na hawazeeki. Tangu Yesu atoke duniani miaka imeenda sijui ni elfu ngapi. Hajawahi zeeka, bado yuko tu. Ni kitu tu aliimprove ni ile alijipanga na akona familia pia. Juu Mungu pia hawezi furahia kuona mtoto wake hana kizazi. Yesu ako na familia yake hapo, niliona vizuri, kuna watoto hapo na bibi yake. Mungu pia ako na watu wake pande ile. Yaani watu wanaenjoy maisha hadi nikatamani. Elewa? So ningekuwa mimi pia naweza ingia mbinguni na bibi, ningechukua bibi na nipotelee huko, tuende kukula maisha mazuri. Lakini alinituma kwa mission, so lazima nitimize mission kwanza. Ndio maana niko hapa, nitakuwa naenda mbinguni kwa mwaka mara tatu.
Three times a year.
3 times a year. So ukifeel like unataka kwenda mbinguni, unaweza pia ni follow up, unaweza nipigia simu. Naweza kuachia namba kwa haraka haraka. Namba yangu ni 0791871496. Okay? So ukinipigia simu nitakupea mwelekezo ni vipi tutafika Heaven's Gates kwa pamoja. Uingie mbinguni ujione, umuone Mungu na macho yako. Utarudi duniani kutoa ushuhuda ni kipi ulikiona. Na ushuhuda wenye utarudi kutoa ni same thing na kenye nimesema. Juu hakunanga tofauti. Kenye utaenda uone ndio nimeona pia. So kwa leo I think nitamalizia hapo. Yeah.
Thank you so much for finding time. At least umepata wakati wa kuongea nasi.
Yeah.
Yeah, okay.